Anaitwa Angeline.
Endelea kutubu maneno, endelea kutubu maneno, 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 maneno.
Nilipokuwa na ujauzito nilikuwa naongea maneno mengi, naomba Mungu anisamehe. Nashukuru Mungu.
Mama, rudia tena hiyo maneno, rudia tena. Na umaanishe maneno ambayo uko unaongea, unafungua mtoto wako ama unamfunga, mambo mawili.
Tulikuwa na mvurutano kati ya na mtoto ambaye tutapata. Naomba Mungu anisamehe. Nilipokuwa na ujauzito tulikosana kwa ajili ya jenda ya mtoto, naomba Mungu anisamehe.
Rudia tena hiyo. Sasa unasema ukweli sasa.
Nilipokuwa na ujauzito tulikuwa na mvurutano, naomba Mungu anisamehe. Nilipokuwa na ujauzito tulikosana kwa jenda ya mtoto ambayo tutapata, naomba Mungu anisamehe. Nashukuru Mungu kwa kunibariki na mtoto msichana anaitwa Angeline Melan Wabwire. Bwana asifiwe. Nataka kukaribisha mume wangu naye akatoe ushuhuda.
Asante sana. Baba mtumishi, Bishop, Nabii, madhabahu, Pastor Office, viongozi, mama, kina baba, vijana, watoto. Bwana asifiwe. Naitwa Nicholas Wabwire. Mama alipokuwa mjamzito, kuna vitu alikuwa anatamani kama mwanaume hauko katika nafasi yako. Sasa inabidi tu apunguze ama tupite tu kwa hiyo siku kwa sababu inapatikana. Naomba Mungu anisamehe. Jenda ya mtoto, mimi nilikuwa nimetaka niongeze kijana, yeye akataka ongeze msichana, tukavurutana. Naomba Mungu anisamehe. Namkubali mtoto Angeline kama mtoto wangu na Mungu amfungue kwa jina la Yesu. Sina mambo mengi, ni hayo tu. Mungu awabariki.
Sema nina kanzo maneno yote niliyonena na niliyowaza na bado ninawaza, ninayakanzo yote katika jina la Yesu.
Nina maneno yote ambayo niliwaza, ambayo nilinena kwa sababu ya ajenda ya mtoto. Naomba Mungu anisamehe. Mungu akubali maombi yangu katika madhabahu yake matakatifu. Nilimkosea mtoto Angeline akubaliki katika madhabahu ya kanisa ya Mungu kwa jina la Yesu Kristo.
Mara mukhaingana khulundi mukhalomalomakho lundi mundu akhechaka khukhola likhuwa. Kama ilivyo Torati ya Musa, walikwenda naye Yerusalemu wakamweke kwa Bwana kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana, wakatoe sadaka hua wawili au makinda ya njiwa wawili. Na pale Yerusalemu palikuwa na mtu jina lake Simeoni, naye ni mtu mwenye haki, mcha Mungu, akitarajia faraja ya Israeli, na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake. Damu ninampokea mtoto katika nyumba yako ya sala. Mtoto amezaliwa katika ulimwengu wa dhambi, ulimwengu wa uasi. Mtoto amezaliwa katika ulimwengu wa uharibifu, ulimwengu wa wivu na chuki, damu ya asili. Na siku ya leo ninaachilia damu yako, naachilia agano lako linalonena mema, Yesu Kristo mwana wa Mungu. Baba, ninaombea mtoto apate kibali kwa wazazi wake, mtoto apate kibali mbele zako, ukamlinde na michongoma, ukamlinde na macho mbaya, Ukamlinde na mila na desturi, mapepo yatakayoinuka kudai majina, mapepo yatakayoinuka kudai majina, ninayakemea katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninanenea mtoto ushindi, nanenea mtoto baraka zako, nanenea mtoto ufanisi, kwamba mtoto atasoma na wakati wake wa kusoma Mungu atapita, utawezesha wazazi wake kumlea jinsi maadili yako yalivyo kwa utukufu wa jina lako. Mtoto ameletwa kanisani, mtoto msichana, ninamkabidhi mikononi mwako, malaika zako akamlinde. Ninatakasa matiti ya mama yake. Mungu, usimwache huyu mtoto, umlinde, umuinue. May you disapprove every wrangle that has taken place and bless the child. Asante Bwana, ninambariki mtoto, mtoto namweka wakifu kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Asante